Ah. Wow, sawa, sawa.
So ndo nasema kuna point ingine msanii hawezi fika. Ile nataka hizi ma hizo kupulizwa madawa, bro. Kuna vitu zingine Mungu juu the things those people do, vitu za watu wanafanya ili wafike huko.
Hiyo inakuwa tu baby powder. Hu.
Manze, ni vitu zingine zinaweza kupatia trauma mbaya sana.
Yeah.
Alafu for you to maintain to be there, unafanya vitu mbaya mbaya ndo ufike huko. So but mimi nasema ati msiache kupenda wasanii, pendeni wasanii, sikia ngoma zao hivyo hivyo. But the back story of their life, usiwafanyie research ati wamefikaje huko.
Mi napendanga wasanii ba. Mi hufanya.
Juu utaenda hapo umeacha kusikiza msanii saa zingine.
Mi huwa sienda, si bado nasikianga Sench after kuonyesha ile vida fulani.
The Cairo Keys, yeah.
Kaa ngoma ni kali ni kali, haina haja useme ah huyu alifanya hivi haiwezi. Ah, kaa ngoma ni kali ni kali. Hiyo ni mentality tu ya wasee. Sa hadi after Kanye, unaonanga vile Kanye anakuanga na shida kaa zote. Yes ni mnoma.
Wewe ni mkali.
Kaa ngoma ni kali ni kali.
But kuna watu wengine wakishagunduanga hivyo wanaacha.
Yeah, low key.
Anagundua kuwa msanii wangu anakuanga shoga. Anaacha kusikiza huyo msanii. Alafu usikize tu msanii, bro. Usiangalie vitu kaa hizo nini.
Background. Okay. Anyways.
Usiangalie background.
Tuangalie background.
Usiangalie nyuma.
Jo, hapana.
Usiangalie nyuma.
Anyways.